Lord.
Hakuna. Hakuna usiloweza.
That is the prophet.
Hakuna Hakuna usiloweza.
Unabii huo.
Nikiri kwa imani. Hakuna. Hakuna usiloweza.
Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, mumaombi, mumaombi. Au silence de l'Éternel qui m'est apparu, mpaka mbingu iseme.
Only the word of God can change our life.
Ni neno la Mungu pekee ndio linaweza kubadilisha maisha yetu.
Amen. So I was just testifying about the first church which gave me the invitation in the US.
Kwa hiyo nilikuwa natoa ushuhuda kuhusu kanisa la kwanza lililonipa mwaliko Marekani.
I went to that church,
Nilienda katika hilo kanisa
and while we were worshiping the Lord,
na tulipokuwa tunamwabudu Bwana,
I heard the voice, the inner voice through the Holy Spirit.
na nikasikia sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu
This is my family.
kwamba hii ni familia yangu.
This is my family.
Hii ni familia yangu.
So I began to think about, okay, this is God's family. I said, okay, this is God's family.
Kwa hiyo nikaanza kufikiria, nikasema kwamba sawa, hii ni familia ya Mungu.
But what does it mean to be the family of God?
Lakini ni nini maana ya kuwa familia ya Mungu?
So I began to praise God and just say, meditating on what the Holy Spirit told me.
Kwa hiyo nikaanza kumsifu Mungu na kutafakari kile ambacho Roho Mtakatifu ameniambia kwamba hii ni familia ya Mungu.
This is the family of God. What does it mean to be a family of God?
Inamaanisha nini kuwa familia ya Mungu?
Amen. What does it mean to be a family of God?
Je, ni ipi maana ya kuwa familia ya Mungu?
And this is the family of God.
Na hii pia tulipo hapa ni familia ya Mungu.
We are in the family of God.
Tupo katika familia ya Mungu.
Amen. We are in the family of God.
Tupo katika familia ya Mungu.
See the book of John chapter 1, verse 11 and 12.
Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12.
Amen. Please read your Bible. Read your Bible.
Soma Biblia yako. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
The Bible says, He came to that which was his own, that which belonged to him, his word.
His creation, his possession, and those who were his own people, the Jewish nation, did not receive and welcome him. But to as many as did receive and welcome him, he gave the right, the authority, the privilege to become children of God. That is to those who believe in the Father, to trust in him and rely on his name. So,
Nitasoma mstari wa 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
13.
Mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Praise the Lord. We are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ndiye baba yetu.
God is our Father. I want to tell you in a simple way.
Nataka nikwambie kwa njia rahisi, katika familia ya Mungu, katika familia ya Mungu,
In God's family, in God's family, we are in God's family, there is no sickness.
katika hiyo familia ya Mungu hamna magonjwa.
In the family of God, there is no poverty.
Katika familia ya Mungu hakuna umasikini.
In the family of God, there is no death.
Kwenye familia ya Mungu hakuna mauti.
In the family of God,
Katika familia ya Mungu
there is the peace.
kuna amani, kuna furaha,
There is the joy. There is everlasting life.
kuna uzima wa milele,
There is everything which you can desire.
kuna kila kitu ambacho wewe unaweza ukatamani,
Because God is everything.
kwa sababu Mungu yeye ni kila kitu.
And we were born again
Na tulizaliwa mara ya pili
to be reunited in the family of God.
ili tuweze kuunganishwa tena katika familia ya Mungu.
Jesus is our elder brother,
Na Yesu Kristo ndiyo kaka yetu mkubwa, ndugu yetu wa kwanza.
the firstborn among many.
Ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
We are younger brothers and younger sisters.
Na sisi ni wadogo wa kike kwa wa kiume.
We are in God's family.
Tupo katika familia ya Mungu.
We are not going, we are not hoping to be in the family of God after our death.
Hatutumaini au kutarajia kuwa katika familia ya Mungu baada ya kifo.
No.
Hapana.
Right now, we live in the family of God.
Sasa hivi tupo katika familia ya Mungu na tunaishi katika familia hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's see the book of Ephesians chapter 4.
Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 4.
I want you to have a clear understanding where we are now.
Nataka upate uelewa mzuri wa wapi ulipo sasa hivi.
Amen. Being a children of God means God is our Father.
Kuwa katika familia ya Mungu ina maana kwamba Mungu ni baba yetu.
And God is everywhere.
Na Mungu yuko kila mahali.
God's family is here right now.
Familia ya Mungu iko hapa wakati huu.
Amen. Ephesians chapter 4.
Waefeso sura ya 4.
Can you read from verse 4 to 6?
Kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Mwili mmoja na roho mmoja.
No, I'm sorry. Ephesians chapter 2, verse 4 to 6.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6.
Yes.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Praise the Lord. The Bible says, but God, being so very rich in mercy, Because of his grace and wonderful love with which he loved us, even when we were spiritually dead and separated from him because of our sins, he made us spiritually alive together with Christ.
Biblia inasema,
For by his grace is undeserved favor and mercy, you have been saved from God's judgment, and he raised us up together with him when we believed, and seated us with him in the heavenly place, because we are in Christ Jesus. We are in Christ Jesus. God is our Father. Now, amen. We are in Christ Jesus now.
Tuko ndani ya Kristo Yesu sasa.
And God is our Father.
Na Mungu ni baba yetu.
God is our real Father.
Mungu ni baba yetu.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
We need to embrace and accept the love of God.
Unajua tunatakiwa tukumbatie na kushika huu upendo wa Mungu.
We need to acknowledge the love of God.
Tunatakiwa tutambue na kuthamini huu upendo wa Mungu.
It is something which we were not deserved.
Ni kitu ambacho hatukustahili,
It is by God's grace.
lakini ni kwa neema ya Mungu.
Sometimes it is very hard to believe with our human mind, our human understanding, our human nature. We cannot accept, we cannot see, but that is a reality.
Unajua kwa wakati mwingine inaweza ikawa kuwa ngumu kukubali kwa ufahamu wetu wa kawaida au asili yetu ya kawaida, lakini huo ndio uhalisia kwamba sisi ni watoto wa Mungu,
And God is our Father.
kwamba Mungu ni baba yetu
God is taking care
na Mungu anatujali,
of every situation.
anajali kila hali unayopitia,
More than the way you take care of your children.
zaidi ya vile wewe ambavyo unashughulika na watoto wako,
More than you desire to do the good things to your biological children.
zaidi ya vile hata ambavyo unajitahidi kufanya kwa watoto wako uliowazaa.
God has a good desire for each one of us.
Mungu yeye anayo matamanio mazuri kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu.
To each one of us. We need to acknowledge this and accept this.
Tunatakiwa kutambua, kuthamini na kukubaliana na hilo,
Kukubaliana na hilo. Hebu sema natakiwa nikubaliane na hilo. God is my Father.
kwamba Mungu ni baba yangu, Mungu ni baba yangu,
God is my Father. I dwell in Father's family.
na ninaishi ndani ya familia ya Mungu.
Not my brother, my sister. It is not after our death.
Ndugu yangu, sio baada ya kifo.
Now we are in God's family.
Wakati huu sasa hivi tupo katika familia ya Mungu.
All of us here, we are brothers and sisters in Christ Jesus.
Watu wote hapa ni dada na kaka katika Kristo Yesu.
And God is our Father.
Na Mungu ndiye baba yetu.
He cares for each one of us.
Anajali kila mmoja wetu.
He knows even the number of our hairs.
Anajua hata idadi ya nywele zako.
He really cares about our life than the way, there's no way we can think about, but God cares for you, cares for me, cares beyond human understanding.
Na Mungu anatujali sana, anatujali sana kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Lakini kwamba Mungu anatujali kuliko hata vile ambavyo tunaweza kufikiria.
He loves us.
Anatupenda.
When we think about Jesus dying for us on the cross,
Unajua ukifikiria kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu msalabani,
sometimes we don't accept that love.
wakati mwingine tunaweza tusikubaliane na huo upendo.
Somebody died for you and for me on the cross.
Kuna mtu ambaye alikufa kwa ajili yako na yangu msalabani.
What made him to die on the cross?
Ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye aweze kufa msalabani?
He loves you.
Ni kwa sababu alikupenda na anakupenda.
He loves you.
Anakupenda.
And he says, there's no greater love than this. Someone to die on your behalf.
Na anasema kwamba hamna upendo kama huu, mtu kufa kwa ajili ya wengine.
What is the greatest love? Where can you find more? Somebody dies on your behalf.
Ni wapi ambapo unaweza kukuta mtu anakufa kwa ajili ya mwingine?
Because he loves you.
Ni kwa sababu tu anakupenda.
Can we accept that love?
Je, tunaweza tukakubaliana na huo upendo?
Jamani, tunaweza tukakubaliana na huo upendo kwamba Mungu ananipenda. Na Mungu amesema nimekuweka uwe kwenye familia yangu. Now you are my child. You know, sometimes God says you are my child, but we don't accept that words.
Unajua Mungu anasema kwamba anakupenda na amekuweka kuwa katika familia yake. Na wakati mwingine Mungu anasema kwamba upo katika familia yangu, lakini hatukubaliani naye.
You are my child.
Kwamba wewe ni mwanangu.
You know, let me tell you.
Acha nikwambie kitu.
We were in prayer.
Tulikuwa katika maombi.
Sometimes it's not good to say we were praying and fasting, but it's like we were in Fungati. We were in honeymoon, is it? We were in honeymoon in US one day.
Unajua wakati mwingine sio vizuri kusema kwamba nilikuwa kwenye maombi au nilikuwa nimefunga.
Yeah.
Lakini naweza kusema kwamba nilikuwa fungate.
Because sometimes people, they think, okay, because I was fasting. No, no, no. God, fasting, it is for you or for me to find a good time of quietness in our body to be able to hear what God says.
Unajua kufunga ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili kupata muda mzuri na Mungu tuweze kumsikiliza kile ambacho anazungumza.
But God doesn't do things because we are fasting.
Lakini Mungu hafanyi vitu kwa sababu tunafunga.
No.
Hapana.
Fasting benefits us.
Kufunga kuna kusaidia wewe.
My sister was telling me there is some kind of hospital. People, they are Gentiles. They are not born again. When you go there, you have problem with maybe cholesterol, so much, you have some heavy bodies. They say, okay, when they some treatment, they suggest there when you go there, they put you in a room, you don't eat. You just get some water and you don't eat. They are not Christian, but they know the benefit of fasting to make you to lose some cholesterol.
Unajua kufunga hata mataifa wanaweza kufanya hivyo. Kuna kitu dadangu alikuwa ananiambia kwamba kuna hospitali ni za mataifa, watu walioko huko hawajaokoka, lakini mtu akienda labda ana mafuta mengi, anafungiwa sehemu ambayo hapati chakula, anakunywa tu maji. Kwa hiyo kwamba wao wanajua kwamba kufunga pia inakusaidia wewe katika kupunguza mwili, ili kuweza kurudisha mwili wako uweze kuwa mzuri, usiwe mnene.
To retain your body, Amen. And to make some other, to kill some, there are things, I'm not a doctor, by the way, but they know what they do. But they use the fasting process to make you to become just to be well in your physical body.
Kwa hiyo madaktari pia wanatumia njia hii ya kufunga ili kuweza kumsaidia mtu ambaye ana uzito mkubwa au kuua vitu vingine. Mimi sio daktari, lakini wanatumia pia kufunga kama njia ya kusaidia kurudisha mwili vizuri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So on that day we were just in prayer.
Kwa hiyo hiyo siku tulikuwa kwenye maombi.
We slept in the church for 2 days. We are just having the fellowship with God.
Tulikuwa kanisani kama siku mbili, tulikuwa tunapata ushirika na Mungu.
And it was around like 3 a.m. I just get up and began to pray.
Ilikuwa kama saa 9 nikaamka nikaanza kuomba.
I was just saying, oh my God, thank you for this wonderful day. Thank you, Lord. I was just praying.
Nikawa namshukuru Mungu, asante kwa ajili ya siku hii nzuri. Nilikuwa naomba hivyo.
And then my mind, it was like, I am reaching God who is in heaven, praying to God in heaven.
Na akili yangu ilikuwa ni kama inamtafuta Mungu ambaye yuko mbinguni na ninaomba maombi hayo yafike mbinguni.
Then the Holy Spirit told me in a simple voice,
Na Roho Mtakatifu akaniambia kwa sauti ndogo
I am not there.
kwamba sipo huko.
You are seated with me where you are now.
Umeketishwa pamoja na mimi sasa hivi.
I said, what?
Nikasema nini?
You are with me right where you are.
Hapo ulipo uko pamoja na mimi.
I am not there.
Mimi sipo huko mbinguni.
I am where you are right now.
Nipo hapo ulipo sasa hivi.
We are On the same level.
Tupo katika level moja.
I say, what?
Na nikasema nini?
We are in the same level?
Kwamba tupo katika sehemu moja.
He said, yes.
Akasema ndio.
I'm not there.
Kwamba sipo huko mbinguni.
I am with you.
Niko pamoja na wewe.
We are in the same level.
Tupo sehemu moja.
You are in my family.
Upo katika familia yangu.
I said, wow.
Nikasema,
I began to cry.
na nikaanza kulia.
I tell you, I began to cry.
Nakwambia kwamba nilianza kulia.
God said, I uplifted you from the bottom of the pit of sin. I just uplifted you and seated you with me.
Na Mungu akaniambia kwamba nilikutoa chini na nikakuinua ukaketi pamoja na mimi.
I said, we have been forgiven.
Kwamba sisi tumekwisha kusamehewa.
And God has made us to become his own children.
Na Mungu ametufanya sisi kuwa watoto wake.
And we are in the God's family.
Na tupo katika familia ya Mungu.
And God is our Father.
Na Mungu ndiye baba yetu.
Now,
Sasa hivi,
let me tell you, when we come together in the church,
acha nikwambie kitu. Tunapokuwa tunakuja pamoja kanisani,
and listen careful, almost like 5 or 7 minutes I'm going to finish.
sikiliza kwa makini. Ni kama dakika 7 hivi tunakuwa tunamaliza.
When we come together in the church,
Tunapokuja pamoja kanisani,
there is something you have to be careful when you are listening the word of God.
kuna kitu ambacho unatakiwa kuwa makini unaposikiliza neno la Mungu.
In this world,
Katika ulimwengu huu kuna changamoto nyingi.
there is a lot of challenge. Devil dwells here.
Shetani anakaa hapa.
And you know the three main things which the works of the devil
Na unajua kazi kuu tatu za shetani ni kuua, kuharibu na kufanya nini?
is to kill, to destroy, and to do what? And to steal. To steal.
Kuiba,
I don't know if I'm just saying in a chronological order, but to steal, to kill, and destroy. That's the work of the devil. To steal, to kill, and destroy.
Kuiba, kuua na kuharibu.
Kuiba, kuchinja, na kuharibu. Is it? That's the work of the devil
Na hizo ndio kazi za shetani
in this world.
katika ulimwengu huu.
So the devil, he may get into our family,
Kwa hiyo shetani anaweza kuingia katika familia yetu, katika biashara zetu, katika sehemu zetu za kazi, katika ndoa zetu, kwenye familia zetu.
into our business, into our working place, into our marriage, into our family. He may try into our lives
Anaweza akaingia katika maisha yetu
to get into our situations,
ili aweze kuingia katika hali zetu, ili kuiba, kuua na kuharibu.
to steal, to kill, to destroy. But I want you to know about this.
Lakini nataka wewe ujue kuhusu hili.
We are in this world,
Tupo katika ulimwengu huu,
but God, Jesus, never left us empty-handed.
lakini Mungu hakutuacha peke yetu.
We have a greatest weapon
Tunayo silaha kuu katika ulimwengu huu
in this world to sustain our victory.
ambayo inatufanya sisi tuweze kustahimili katika ushindi wetu.
To sustain our victory. We are already victorious in Christ Jesus. We are more than conquerors, but we need to know what as the children of God, the weapon which we carry in this world.
Sisi ni washindi, sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu tumekwisha kushinda. Lakini tunatakiwa tujue ipi silaha yetu katika ulimwengu huu ili tuweze kustahimili ushindi wetu tulionao.
Let's see in the book of John.
Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana.
John chapter 4, verse 46.
Yohana sura ya 4 mstari wa 46.
Let us read to see one of the family. There was a situation, the father has only one child, and the child was very serious sick. Sickness does not come from God.
Kwa hiyo tukisoma hapa tutaona hii familia ambayo ilikuwa ina baba mwenye mtoto mmoja wa pekee ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa. Na tujue kwamba ugonjwa hautoki kwa Mungu.
No.
Hapana.
When we see situation, Circumstances. Never, ever deceive yourself that God is testing me. God never tests you with the bad things. It is the devil who does the bad things.
Kwa hiyo unapokuwa umepita katika hali yoyote, usije ukajaribiwa kwamba ni Mungu anakujaribu. Hapana, Mungu hajaribu mtu kwa vitu vibaya. Shetani ndiye anayo vitu vibaya.
Amen. God can test you in a good thing, in a good manner.
Mungu anaweza kukujaribu katika njia nzuri.
Maybe we are building a church building here.
Labda tunajenga kanisa hapo,
Maybe it needs like 50 millions.
labda inahitaji milioni 50,
And God knows that in your bank account you have like 20 million.
na Mungu anajua kwamba kwenye akaunti yako una milioni 20.
God can tell you, give those 5 million to donate for this work.
Mungu anaweza kukuambia kwamba utoe milioni 5 ili uweze kutoa kwa ajili ya ujenzi huo.
So that is not a bad test. God is just trying to see your heart. If your heart is carried with the money or your heart is carried with the love of God. If your heart is not carried with the money, you will donate for that when God tells you something to do.
Kwa hiyo jaribio kama hilo sio baya, kwa sababu Mungu anakuwa anataka kuona kwamba moyo wako umejaa na vitu au una upendo kwa ajili ya Mungu. Na kama moyo wako utakuwa hujajawa vitu, basi utaweza kutoa kwa ajili ya ujenzi huo.
Yeah, that's why when God told Abraham to give Isaac, he had something. He said, give your only son. So God will tell you to do something. It's not a bad test.
Hata Mungu pia alifanya hivi kwa Ibrahim, alimwambia kwamba amtoe Isaka kwa sababu alikuwa na kitu cha kutoa.
He had something to give. But don't never get sick and then you say, God is attempting me. God is trying me. No.
Kwa hiyo usije ukapata siku ugonjwa na ukasema kwamba Mungu ananijaribu.
No, thank you.
Hapana.
Jesus took away our infirmities.
Yesu Kristo alichukua madhaifu yetu.
He took away our sickness.
Alichukua magonjwa yetu.
Amen. Amen. So we need to be wise in God's, to be on God's side and to have the wisdom of God. When we say, oh, this temptation comes from God. No, we have to know that no, no, no. This is the devil trying to take away my peace. It's trying to take away my financial. It's trying to take away my good health. So you have to distinguish.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na hekima ili tuweze kutambua kwamba kitu hiki kinatokea kwa sababu ya shetani na amefanya au ni Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na hekima hiyo ya kutofautisha.
Amen. Sema, Mungu ni mapenzi ya Mungu. No.
Tusije tukasema kwamba haya ni mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe. As we continue with the seminar, you know much more about this.
Tunapoendelea na semina utajua zaidi kuhusu hivi vitu.
Okay, can you read quickly from verse 46?
Nitasoma Yohana sura ya 4 mstari wa 46.
46 to, okay, 50, 54, quickly. Okay.
Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaum. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani.
Alikuwa, he was almost dying.
Kufani. Alikuwa anakaribia kufa.
Amen. He was pleading God, Jesus, come and heal my, come and, was he a daughter or a son? Eh? You don't know. Eh? Son. Come and heal my son. Come and heal. He's almost dying. The situation was bad in the family.
Kwa hiyo alikuwa anamsihi Yesu kwamba aende akamponye kijana wake kwa sababu hali ilikuwa mbaya kiasi cha kupelekea kifo.
Amen. Okay, read.
Basi Yesu akamwambia,
Okay, basi Yesu akamwambia. That is verse 50.
Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ashuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai.
Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu.
Mtu yule akalisadiki. Ngoja niwaambie. You may leave the situation at home, things are not well, and you come to church.
Unajua unaweza ukaacha hali fulani mbaya nyumbani kwamba vitu vipo vibaya, lakini ukaja kanisani.
It may be financial.
Inaweza ikawa hali ya kifedha.
It may be health problem.
Inaweza ikawa afya.
It may be whatever it may be.
Chochote kile ambacho kinaweza kuwa, lakini hali mbaya.
When you come together like this in the family of God,
Tunapokuja pamoja kama hivi katika familia ya Mungu.
listen carefully, my brother and my sister.
Sikiliza kwa makini dada yangu na kaka.
God always speaks the word.
Mungu mara zote huzungumza neno.
He gives you the word.
Mungu anakupa neno.
He gives you the word.
Mungu anakupa neno.
You come with your problems.
Unakuja na matatizo yako.
You come with the situations.
Unakuja na hali zako.
Sometimes, we need to be wise.
Unajua wakati mwingine tunatakiwa tuwe na hekima.
You come from home with your problem, with the challenges. Nobody knows, but God knows. God knows.
Unakuja kutoka nyumbani ukiwa na matatizo yako, hakuna anayejua lakini Mungu anajua.
When you enter into the house of the Lord,
Unapoingia katika nyumba ya Bwana,
the Bible says where two or three people gather together in my name, I am in the midst of you.
Biblia inasema kwamba mkutanapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yenu.
When God speaks,
Mungu anapozungumza,
how do you react?
je, wewe unaitikiaje?
When God gives you a word,
Mungu anapokupa wewe neno,
how do you react?
ni upi mwitikio wako?
Because all the time God will give you the answer of your situation.
Kwa sababu wakati wote Mungu atakupa jibu kwa hali yako.
When we come together in the house of the Lord,
Tunapokuja pamoja katika nyumba ya Bwana,
it is like when Jesus had 2 fish and 5 bread.
ni kama vile ambapo Yesu alikuwa na samaki wawili na mikate mitano.
He breaks the fish and the bread,
Akaivunja ile samaki na mikate
and he gives to each one of us.
na akampa kila mmoja.
He gives the answer of our situation.
Anakupa majawabu ya hali zako unazopitia.
But most of the time, we come in before the Lord like who was the man who had the, was it Naaman who went to Elisha?
Lakini mara zote tunakuja mbele za Mungu.
He had the, what, Naaman? We come like Naaman who was sick. He had a sickness. Wow. Leprosy. Eh? Yeah. He had a problem. He had a ukoma, a leprosy. Eh? He had a leprosy. He had a ukoma. He went to Elijah and he needed help from Elijah. And Elijah just gave him an answer. Go somewhere and dip yourself 7 times. Dip yourself in the water and everything will be okay.
Kwa hiyo ni kama yule mwanaume Naamani ambapo alimuendea Elisha alipokuwa ana ule ukoma, na Elisha akampa majawabu kwamba nenda ukajitie kwenye maji mara 7.
But that man came angry with that answer.
Lakini yule mtu alikasirika na lile jibu.
He said, how comes?
Inakuwaje hivyo?
I thought the man of God could come and put his hand upon me and pray for me and I could be well. How come he said that I should go somewhere and drop myself in the water?
Kwa hiyo yule mtu alikasirika kwamba mimi nilijua wewe ni mtu wa Mungu, nikija hapo utaniwekewa mikono nitapona. Inakuwaje tena unaniambia nikajitose kwenye maji?
Sometimes God gives us the answer. God comes into our life and we say, no, God, we want this answer. We want you to know. We want you to come this way, not that way. So we keep just delaying ourselves, wanting God to answer the way we want. Not the way God, the way He wants Himself.
Kwa hiyo hata sisi pia wakati mwingine tunakuja na matatizo yetu na Mungu anatupa majawabu, lakini tunasema hapana, Mungu sitaki hivi, nataka ije hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunachagua njia zetu na tunachelewesha majibu yetu kwa sababu hatuendi sawa sana kile ambacho Mungu anatuambia.
When God gives us the answer,
Mungu anapotupa sisi majibu, na uchukua hilo jibu,
take that answer. Because He's your Father.
kwa sababu yeye ni baba yako.
He knows our situation.
Anajua hali zetu.
He knows how to take away out of darkness to the light of
Kututoa katika hilo giza na kutuingiza katika nuru ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He loves us more than what you think about.
Anatupenda sana zaidi ya vile hata ambavyo unaweza kufikiria.
Sometimes our mind blocks the ways of God.
Na wakati mwingine akili zetu zinaziba njia za Mungu.
God comes into our lives, so my son, my daughter, take this path.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakuja na kuambia, binti yangu, kijana wangu, pita njia hii.
He said, no, no, no. You don't say no, but you keep just on your direction. And God said, okay, I will wait for you. You know, God never changed. He will just wait for you until you come on into his sight.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema kwamba unaweza usiseme hiyo hapana, lakini unaweza kuendelea na njia zako. Lakini Mungu yeye habadiliki, atakaa hapo atakusubiri hadi ambapo utabadilisha mwelekeo wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So this man came to Jesus.
Kwa hiyo huyu mtu alimwendea Yesu
He had a very serious problem.
na alikuwa ana tatizo kubwa, na akasema kwa Yesu,
And he said to Jesus, you know what you were thinking? This the man was thinking?
unajua ni vipi huyu mwanaume alikuwa anafikiria?
He was thinking this way. He told Jesus, I want you to come into my house. Let us go into my house and pray for my son because he's almost dying.
Kwa hiyo kipindi hiki ambacho alikuwa anamsihi Yesu, alikuwa anamaanisha kwamba aongozane naye hivi ili akamponye huyo kijana wake.
Come, let's go together because my son is almost dying.
Kwamba alichokuwa anamaanisha kwamba twende pamoja kwa sababu kijana wangu anakaribia kufa.
Jesus said, until if you see a miracle or a touch or a table, you cannot believe until you see that thing.
Na Yesu akasema kwamba je, hamwezi kuamini mpaka muone muujiza?
Until I go with you in your way.
Kwa hiyo mpaka niende na wewe mpaka nyumbani.
He said, no.
Akasema hapana, kijana wako amekwisha pona.
Your son is already healed. You know what?
Unajua nini?
This man, read the Bible, what is Jesus said, okay, I don't go with you the way you want,
Huyu Yesu akasema kwamba siwezi kwenda na wewe kama vile ambavyo unataka,
but I'm sending the word.
lakini nalituma neno, uende urudi tena nyumbani, kwa sababu kijana yako amekwisha pona.
Go back to your home. Your son is well. So go back. So what the Bible says?
Akasema mstari wa 51, hata alipokuwa akishuka watu
No, no, no. I'm seeing kidogo. Go back to verse 15.
50, Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu.
Yule mtu akaambiwa, nenda, mwanao yuko hai. Ameacha mtoto wake anauma vibaya. Huyu mtu akaambia, go back. The son was almost dying. He said, no, go back home. Your son is well. And the Bible says that man hold on that word.
Kwa hiyo tunaona hapa baada ya huyu mtu kuambiwa na Yesu kwamba aende nyumbani kwa sababu mtoto wake amekwisha ponya, kitu alichokifanya huyu mtu ni alilishika lile neno.
Alilishika lile neno. Aliliamini lile neno. But most of the time we have the problem when God speaks to us, we don't believe on that word.
Lakini wakati mwingine pia tunapitia katika hali fulani, Mungu anasema neno lakini hatuliamini hilo neno.
He speaks to us direct.
Anazungumza na sisi moja kwa moja na anatupa majibu,
He gives us the answer. But we don't believe on that word.
lakini hatuliamini hilo neno.
So we keep holding our problems.
Kwa hiyo tunaendelea kushikilia matatizo yetu,
We keep holding our situation.
tunaendelea kushikilia hali zetu,
And as if I've gone to church and there is no answer even in the church.
kwamba nimeenda kanisani, kumbe hata kanisani pia hamna majawabu.
But God is giving us the answer
Lakini Mungu anatupa sisi majawabu katika kila hali,
in every situation. Because the Bible says where two or three people gather together in my name, I am there in your midst.
kwa sababu hata neno linasema mkutanapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yenu.
Jesus is in your midst.
Yesu yupo katikati yetu na anatupa majibu.
He gives us the answer. So this is the day first of our seminar.
Kwa hiyo hii ni siku ya kwanza ya semina yetu,
Tomorrow we are going to move on.
na kesho tutaendelea tena
And the Friday, please, I'm asking you,
na Ijumaa. Ninakuomba usikose kwa semina hii kubwa,
don't miss for this great seminar. Because Jesus said that ask and you will receive.
kwa sababu Yesu anasema kwamba muombe nanyi mtapewa,
Knock and the door will be open for you.
Bisheni na mlango utafunguliwa.
Seek and you will find.
Tafuta nanyi mtapata.
There is an answer for every situation.
Kuna majibu juu ya kila hali.
But you need to know when God gives you the answer, take that answer and do it. Whatever God directs you, do whatever God tells you to do.
Lakini pale ambapo tunapewa hayo majibu, tunatakiwa tuyachukue hayo majibu na tufanye kile ambacho hilo neno la Mungu linataka tufanye.
You will have no lack in the house of the God, in the family of God.
Na Hautapungukiwa kitu katika familia ya Mungu.
God says, I will never forsake you nor leave you.
Mungu anasema kwamba sitowaacha wala kuwapungukia.
He will never forsake us or leave us.
Hatatuacha wala kutupungukia.
When He gives you the word, keep that word in your heart.
Anapokupa hilo neno, liweke hilo neno moyoni mwako.
When He gives you the answer, take that answer and go with it.
Anapokupa majibu, chukua hayo majibu na uende nayo.
My brother and my sister,
Kaka yangu na dada yangu,
when God gives you the answer,
Mungu anapokupa majibu,
tomorrow I will speak about the staff, the rod, which He gives you to go and strike the situation which you see or which is ahead of whatever is ahead of you.
Kesho nitafundisha kuhusu fimbo ambayo Mungu anakupa ili uweze ukapiga katika kile hali ambayo iko mbele yako.